Awali ya yote niungane na walionitangulia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uhai na uzima, na kwa kibali chake leo ikiwa siku ya pili kwenye ziara yetu katika wizara hii, tumeanza na uwanja wetu wa kimataifa wa Abeid Amani Karume hapa Zanzibar. Mheshimiwa Waziri, niungane nawe kwanza kumshukuru Daktari Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa maono yake makubwa sana. Kama ambavyo ametangulia kusema, wakati tunaleta wazo la kujenga eneo hili, hakukuwa na dhana ya AFCON kufanyika hapa Zanzibar wala Tanzania. Kwa hiyo hii ilikuwa ni focus ya kuona tu namna gani tunaimarisha uwanja wetu wa ndege kuendelea kukidhi vigezo vya kimataifa, lakini kuendelea kukidhi hali ya ongezeko la abiria hapa nchini. Bahati njema sana imesadif baada ya kuja hili wazo la AFCON, hili ni eneo moja muhimu sana ambalo nalo litakuwa na mchango mkubwa na tutakuwa ni kigezo kimoja muhimu cha kutusababisha tufanikiwe zaidi katika mashindano haya ya AFCON, kwa sababu moja katika eneo kubwa ambalo wageni wetu watapitia ni mlango au ni lango hili la uwanja wa ndege. Kwa kweli nimepata nafasi ya kutembelea pale Business Center, nimepata maelezo mazuri ya wataalamu, lakini pia na wizara, na hapa Terminal 2 nimepata nafasi nzuri ya kuona namna gani ujenzi ulivyokwenda. Terminal 1 nilishatembelea sana, najua kule kumekamilika na tumeanza kutumia. Na kwa kweli Mheshimiwa Waziri, nitaka nitoe pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais kwanza kwa maono haya, lakini nitoe pongezi kwa wakandarasi wetu na mshauri elekezi. Wanasema hupaswi kujisemea mwenyewe, lakini mimi nadhani mtu raha hujipa mwenyewe. Uwanja wetu wa ndege ukikamilika huu, Terminal 1 imeshakamilika. Uzuri wake kila aliofika pale anauona, na wale ambao hawajafika wataona, iko siku watafika. Lakini na hii Terminal 2 ikikamilika pamoja na maeneo mengine, na ile jengo letu la biashara kwa maana Business Center liko hatua za mwisho. Kwa kweli naamini uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar utakuwa ni moja kati ya viwanja vya ndege bora duniani. Sasa Mheshimiwa Waziri na Waheshimiwa wananchi, mlango huu wa uwanja wa ndege ama lango hili la viwanja vya ndege haliishii kwamba ni watu kupita na kurudi, lakini hili linakwenda kuongeza kasi ya ukuaji uchumi ndani ya nchi. Pahala ambapo panakuwa na urahisi wa mlango huu pamoja na mlango wa bandari, kwa kweli hiyo nchi inakuwa na mafanikio makubwa ya kiuchumi na lina athari chanya, tunasema wale watu wa uchumi, multiplier effect ya hili jambo. Hapa ajira zitaongezeka, watu wataendelea kupata huduma nyingi, wageni wetu watapata huduma zote zinazostahiki kwa mujibu wa viwanja vya ndege vya kimataifa, lakini na uwezo sasa hata wa kukusanya kwa maana ya mapato utaongezeka. Maana mgeni akiingia, akitoka, kuna vitu hapa atawacha. Kwa maana ya mapato, nchi yetu itaongeza uwezo wa uchumi wetu ndani ya Zanzibar. Kwa hiyo eneo hili kwa kweli ni eneo ambalo tunalitegemea sana, na kwa kweli itakuwa msaada na mchango mkubwa kwa Wazanzibari, serikali, lakini kwa wananchi kwa ujumla. Ndugu zangu wafanyakazi wa viwanja vya ndege, nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya, mkurugenzi mkuu na timu yake kwa usimamizi huu ambao mnaendelea nao. Mimi nilishakuja mara ya hii itakuwa ya tatu kuitokea tumeanza ujenzi huu.
Lakini nitaendelea kuja tena ili tuhakikishe jengo hili linafunguliwa kwa kiwango kinachostahili. Tapendelea sana Mheshimiwa Rais atakapokuja hapa, sisi wasaidizi wake tuwe tumeshaweka sawa yale mengine, na hatimaye yeye aje kukamilisha kwa yale ambayo yatastahiki kukamilishwa na yeye. Lakini nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri, kwa kweli kwa kazi kubwa sana ambayo mnaendelea kuifanya wewe pamoja na timu yako yote. Kazi hii haikuwa rahisi sana, ilikuwa ina mambo mengi, ile panda shuka zilikuwa nyingi sana, lakini hatimaye sasa tumefika pahala ile sura ya uwanja wa ndege inaendelea kuonekana, haiba ya uwanja wa ndege inaendelea kuonekana, na wale kwanza waliokuwa wanapita hawajui tunajenga nini, sasa hivi wanajua tunajenga nini.